Nyinyi kwamba timu yenu kuna umri mkubwa, na katika swala hilo inasemekana kwamba timu yenu ndio ina wachezaji wakubwa pamoja na Babati pamoja na Hana peke ya Lindi peke yao ndio wenye umri mdogo kushinda wote. Na katika soka hili, kama wewe kama coach wa timu wewe unasemaje kwa upande wa vijana wako kwamba kwa jinsi inavyosemekana, je, ni kweli au?
Kwa upande wa vijana wangu ni kweli, kwa sababu watu wengi wana wajaji wachezaji kwa kuangalia umbo, kwa sababu maumbo ya watoto wengine utakuta ana miaka 15 lakini ana umbo kubwa. Japokuwa mtoto mdogo hata kama akiwa na miaka 15 ana umbo kubwa, utamtambua ni mtoto mdogo, lakini vijana wangu na uhakika, kwa sababu mimi nimewasajili na nimeandika kulingana na admission letter. Unaona eh? Zile admission pale shuleni wako wanaandika miaka ya kuzaliwa, sehemu anakotoka. Kwa hiyo mimi nimezingatia hilo. Ndio maana utaangalia wengine sijawaandika. Wapo kama wachezaji wakubwa kina Shesheta ni mwanafunzi, lakini yule sijamweka kwenye list.
Bana, tunaona sasa hivi nyinyi mnaongoza kwenye kundi lenu. Mnataka inasemekana kwamba kesho itakuwa ndio mwisho, kwamba wengine watatoka, wengine watabaki. Kwa upande wako unaonaje kwa matarajio ya mbele?
Kwa matarajio ya mbele nafikiri kwamba watazamaji, mashabiki watarajie mambo mazuri. Tutaendelea kushinda. Kwa hiyo watarajie mambo mazuri. Kesho kama tutashinda game la kesho, tukaenda nusu fainali, watarajie mambo mazuri, matokeo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kama ni ushindi kwa wanababati wote, kwa sababu sisi ni familia ya Babati, ni familia ya Singe pia pamoja, wasubirie tu ushindi, watuombee pia mafanikio.
Wachezaji wenu hao ambao wenye viwango vizuri, iwapo mna mpango gani wa kuendeleza vipaji vyao na kufika mbali mwisho wa siku?
Kwa hawa ambao ni wanafunzi, hilo ni swala ambao ni nyeti na ni secret pia, kwamba sisi tunapokuwa nao shuleni tunawafikiriaje. Kwa wale ambao wana kiwango tunawaona na watu wengine waona kwamba tutawafanyaje baada ya shule, wafanye nini. Kwa hiyo ile ni swala ambalo liko kiofisi zaidi.
Kidogo tu ungeweza kudokeza ili kwamba kwa wale ambao wanasikiliza waelewe kwamba mwisho wa siku wachezaji hawa hatima yao inakuwa ni nini. Kama mzazi labda na mtoto wake ana kipaji shuleni, ili hata siku moja siwezi kumzuia kujihusisha na mchezo wa mpira wa miguu akitegemea kwamba hauna faida mwisho wa siku.
Mimi ningesema kwamba labda kwa kusema labda kwa mfano mtu fulani akishamaliza shule kama mchezaji bora, mchezaji mzuri, ana kipaji na nini, tunampeleka sehemu fulani. Ndio maana nimekwambia hilo swala liko kiofisi zaidi. Labda nisemee kwamba kwa upande wa wazazi wawalete watoto Singe Sekondari, kwa sababu ile shule kwamba tunazingatia zaidi kwenye taaluma. Tukitoka taaluma ndo tunaangalia upande wa michezo, kwa sababu vitu viwili vyote vinaendana. Kwa hiyo watu wengine wanachukulia kwamba ni kama vile sisi pale tuna base sana kwenye swala la michezo, ndio maana watoto wanafanya vizuri. Hapana, waangalie pia na rekodi ya matokeo yao. Kwa hiyo tunazingatia kwenye taaluma, alafu pia tunakuja kwenye michezo. Kwa hiyo hata kama mchezaji ana kiwango kiasi gani, anapokuja shuleni tunaangalia taaluma yake kwanza, tunamfanyia interview darasani. Akishindwa tuangalie mpira, tunaangalia taaluma baadaye ni uwanjani.
Nashukuru sana.
Na asante.
Haya.